Je, unajua kuwa ardhi hiyo hiyo uliorithi kutoka kwa babu yako, kama ukiamua kubadilika leo na kuitumia vizuri, inaweza kuleta mafanikio makubwa sana kwa familia yako, kwa taifa lako, kwa kijiji chako na kwa jamii yako nzima? Wakati watu wengine wanalia njaa, wewe utakuwa ukipata kipato. Wewe utakuwa ukitengeneza pesa kutoka kwenye ardhi hiyo hiyo ndogo ambayo umerithi, umeachiwa au umeinunua. Karibu kwenye Moyo wa Malezi ambapo tunajenga familia bora kwa kuwafundisha vitu ambavyo vinaleta impact nzuri sana kwa familia nzima na hata kwa jamii nzima. Mimi ninaitwa Muhere Madam. Kama bado haujasubscribe kwenye chaneli yetu ya Moyo wa Malezi, karibu fanya hivyo sasa hivi, kwa sababu tunashirikiana kukuletea maarifa sahihi kabisa kwa ajili ya familia yako nzima. Karibu sana. Leo tutaenda kuangalia mbinu au faida tano za kilimo cha kisasa. Kama utatumia hizi mbinu vizuri, una uwezo wa kutengeneza pesa nzuri kabisa na kupata mafanikio. Karibu na tuanze. Faida ya kwanza kwa kutumia kilimo cha kisasa ni kwamba huongeza uzalishaji wa tija. Kwa kutumia mbolea imara, kwa kutumia pembejeo nzuri na kwa kutumia umwagiliaji wa matone, imeonekana kwamba inaongeza uzalishaji mara mbili zaidi ya ilivyokuwa hapo awali. Kwa hiyo mkulima, kama utaanza kwa kutumia pembejeo nzuri za kilimo, inamaanisha unakuwa na mbolea, unamwagilizia kwa matone, una uwezo wa kuzalisha vizuri sana na ukapata mazao mengi ambayo unaweza ukayauza na ukapata kipato. Kwa hiyo hakikisha unachagua mbegu bora, unakuwa una mbolea na unamwagilizia. Usilime tu kwa kusubiria mvua, lima kilimo cha kisasa, mwagilizia kwa matone. Kwa mfano unalima nyanya, tandika chini nani ile mipira yako, tengeneza, mwagilizia vitunguu nini, kilimo lima kisasa, utapata faida. Faida ya pili ni kupunguza matumizi ya nguvu na muda kwa kutumia trekta zile ndogo ndogo, kwa kutumia mashine, nazungumzia mashine za kupandia, mashine za kuvunia, zinakupa muda na zinakupunguzia ile nguvu kazi ambayo ungechukua familia yako yote na kuipeleka shambani na kuanza kulima wote familia nzima. Maana yake utakuwa unatumia zile trekta ndogo, pia utakuwa unajikuta badala ungekuwa unapoteza muda wako shambani, utajikuta muda wako mwingi unautumia na familia kwa sababu unatumia teknolojia za kisasa. Teknolojia ambazo zitakurahisishia wewe kama mzazi, muda mwingi unakuwa haupotei kule shambani kwa sababu kama kuna trekta hizo ndogo za kulima, pia unakuta labda kuna mashine ya kuvuna, mashine za kupalilia, zinakurahisishia wewe. Unakuwa muda wako mwingi unautumia na familia yako. Faida namba tatu, huongeza kipato na kuboresha maisha. Kwa nini nasema kipato kinaongezeka na maisha yanaboreka? Kwa kupata mavuno mengi. Kama utatumia njia za kisasa, njia za kitaalamu kulima, maana yake utakuwa una mazao mengi. Unapokuwa una mazao mengi, umevuna mazao mengi, maana yake utakapopeleka sokoni na kuuza na kupata wanunuzi wazuri, maana yake ni kwamba utakuwa na kipato kizuri, utakuwa na pesa nyingi, na hizo pesa zitakusaidia kulipa karo za watoto, zitakusaidia kujenga nyumba ya kisasa, na utajikuta unakuwa na mafanikio kwa sababu una uwezo wa kutunza familia yako vizuri kwa kutumia kilimo cha kisasa. Faida namba nne, huleta uhakika wa chakula. Kwa nini nasema hivyo? Familia ambazo wanatumia kilimo cha kisasa, maana yake hawategemei mvua pekee. Maana yake chakula kinapatikana hata wakati wa kiangazi. Magonjwa yakija, magonjwa ya mimea yanaweza yakatibiwa kwa sababu mkulima anayetumia mbinu za kisasa, kulima kilimo cha kisasa, maana yake anaweka dawa kwenye mimea yake. Anaweka dawa ambazo ni nzuri, sio dawa ambazo ni sumu. Anaweka dawa ambazo ni nzuri kwenye mimea yake. Kwa hiyo unakuta anamwagilizia, ameweka dawa, anapata mavuno mengi. Swala la njaa kwenye familia yake au jamii yake linakuwa ni historia.
Faida ya tano ya muhimu sana na ya msingi ni kwamba huvutia vijana na kuonekana kama fursa. Wakati watu wanakimbia kutoka kijijini, lakini vijana ambao wametazama fursa ya kilimo cha kisasa hubakia kule kule kijijini na wakifanya kilimo kama fursa ambao inawaletea kipato na inawafanya wanakuwa na ajira ya uhakika. Hiyo inawasaidia pia wale vijana ambao wanakuwa wameingia tayari kwenye ndoa, wanaweza wakalea familia zao vizuri kwa upendo na matumaini, wakiwa huko huko kijijini, huku wakiwa na kipato. Wanaleta tu mazao mjini, wanauza, wanapata pesa mfukoni, wanatunza familia, wanasomesha watoto. Ndio maana utakuta kuna vijana wengine wako vijijini, lakini wanalima kisasa, wanatumia elimu walioipata shuleni, wanatumia elimu walioipata vyuoni, wanalima kisasa. Unawakuta ni vijana ambao wana nguvu, wana uwezo wa kipato na wanaendesha familia zao vizuri. Swala la ajira kwao huwezi kuwaona wanahangaika, wanatembea na bahasha wakitafuta ajira, hapana. Wamewekeza kwenye kilimo cha kisasa. Kilimo cha kisasa sio suluhisho la njaa tu, bali ni msingi wa malezi bora. Ikiwa mkulima ataamua kubadilika na kulima kisasa, ataweza kupata mafanikio na ataweza kuilea familia yake vizuri kabisa. Akiwa pale pale nyumbani, analima sehemu yake, anapata mazao mengi. Unaweza ukakuta ukilima kilimo cha kisasa manake unapata mazao mengi kwenye eneo dogo. Kwa hiyo, kadri anavyoendelea kulima, anaendelea kupanuka na pesa zinaendelea kuongezeka. Bila shaka, umejifunza kitu kipya siku ya leo. Usiache kushare, usiache kulike, kucomment, usiache kusubscribe kwenye chaneli yetu pia ya Moyo wa Malezi ili uwe mmoja wa familia ya malezi. Asante sana kwa kutazama video zangu. Asante sana kwa kuwa familia yangu ya Moyo wa Malezi. Asante sana na Mungu akubariki. Tuendelee kushirikiana, tuendelee kusaidiana, tuendelee kuhakikisha kwamba watoto wetu wanakuwa ni watoto ambao watakuwa wazazi bora kesho. Tukutane kwenye video nyingine inayofuata. Unaweza ukanipigia simu, unaweza ukanitumia ujumbe, unaweza ukatuma ujumbe kwa WhatsApp au ukatuma kawaida kwa namba 0754579224. Karibu sana.